Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika wali wa mayai na vegetables mtamu na rahisi sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji kitunguu cha maji kimoja cha kiasi, karoti moja ambayo imekatwa slice ndogo ndogo, pilipili boga nyekundu ambayo nimeikata slice ndogo ndogo, chumvi kiasi chako, mafuta takribani vijiko 3 vya kula, soya sosi vijiko 2 vya kula, njegere ama green peas kwa jina lingine kikombe robo, mayai matatu ya kiasi, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja kidogo, pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, na mwishowe utahitaji wali ambao tayari umepikwa. Nimetumia wali wa basmati ama unaweza kutumia wali wowote upendao. Hatua ya kwanza, katika kibakuli chako ambacho kiko na mayai, utaweka chumvi kiasi chako na pilipili manga takribani kijiko nusu kidogo, na utachanganya vizuri. Na kisha utakaanga mayai yako. Weka frying pan katika moto, hakikisha frying pan yako imeshika moto, na utaweka mafuta kijiko kimoja chakula na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto kiasi, utaweka mayai yako katika frying pan na wacha yapikike kwa moto mdogo mdogo. Ukishaona mayai yako yanaanza kutokota polepole, utachukua kijiko chako na utakoroga mayai yako kama unavyoona katika video mpaka mayai yako yapikike vizuri. Mayai yako yakishapikika vizuri kama hivi, basi mayai yako yako tayari na epua uweke kando. Na katika sufuria nyingine ya kiasi kama hii, utaweka mafuta vijiko 2 vya kula na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto, utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kitunguu kiwe laini. Ukishaona vitunguu vyako vya maji vimekuwa laini kama hivi, utaweka kijiko kidogo cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na utakoroga. Fuatilia na njegere kikombe robo na utaendelea kukoroga. Kisha utaweka karoti zako pamoja na pilipili boga nyekundu na utachanganya vizuri, na utaweka na maji kikombe robo na utachanganya na kisha funika, uache vegetables zipikike mpaka ziwe laini. Ukishaona maji yamekauka kama hivi na vegetables kuwa laini kama hivi, utachanganya vizuri na kisha utaweka wali wako ambao tayari umepikwa. Nimetumia wali wa basmati ama unaweza kutumia wali wowote upendao, na utanyunyiza na chumvi kiasi chako, na kisha utaweka soya sosi takribani vijiko 2 vya kula na utachanganya kila kitu vizuri. Mwisho kabisa tutaweka mayai yetu ambayo tumeyapika hapo mwanzoni na utachanganya kila kitu vizuri, na utawacha wali wako upikike takribani dakika 3 mpaka 4, na wali wako itakuwa uko tayari, na andaa katika sahani. Na wali wangu wa mayai na vegetables uko tayari kama unavyoona katika video. Ni mtamu mtamu sana zaidi, na enjoy wali wako wa mayai.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika Instagram yangu kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.